Na kwanza nasikitika kuona mtu akiingia kwenye hili bunge na kuna watu huku nje wengi wanakuwa wanatafuta mic waongee, afu unaingia direct unatuambia kwamba we unalaumu chama cha Chadema. How comes? Eh? Chadema kwani tunavyopata maisha magumu, utekaji unavyotufika, unavyofikia familia zetu, unavyofikia ndugu zetu, Chadema ndio pekee yao wanaoathirika? Hivi Damaria, kwanza nisaidieni kitu kimoja. Hivi hakuna nchi ambazo zinapata katiba mpya au maendeleo ya nchi yao bila vyama vya siasa?
Ndio. Vipo vingi tu, mabadiliko yanakuja bila vyama. Wanaanzisha wananchi, baadaye vyama ndio vinachukua msimamo.
Yes. Kwa hiyo sasa tunataka kujiambia Watanzania kwamba bila Chadema kuwepo au ACT au wapi wapi vyama vingine vyote, sisi tutaendelea tu kuwepo stagnant hivi hivi, tuteseke mpaka sijui ndo mwisho wa dunia unafika, kwa sababu Chadema hawasimami kwa ajili yetu. Mimi bado naendelea kusema jamani, yani naomba ni labda na mimi ni declare interest kwamba mimi naamini kabisa kwamba atakayeleta ukombozi wa taifa letu ni sisi Watanzania wenyewe. Sisi wenyewe, mtu mmoja mmoja. Yani jiambie wewe mwenyewe kwamba mimi Waizmami ndo nitakayeleta maendeleo, nitakayeleta katiba. Mimi Waizmami ndo nitakayezuia watu kutekwa. Yani jisemee wewe nafsi yako, acha kuangalia mtu mwingine, kwa sababu haya madhira yanavyotufika Damaria hayawafiki watu wengine.
Ndio.
Utakavyotekwa wewe, utatekwa wewe kama wewe. Unga unavyokuwa bei ghali, unashinda njaa wewe kama wewe, haitaangalia kwamba kwa jirani yako ndo ameshinda njaa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba atakayemfunga kengele, atakayezuia huu utekaji ni sisi Watanzania wenyewe.
Ni kweli.
Kwanza Watanzania tupendane. Let us hate hawa watu. Yaani mimi Damaria nawachukia CCM kwa sababu najua kwamba mimi every day nawaambia hata watoto wangu wakikosa sukari nawaambia unajua nani anasababisha unakosa sukari? Ni CCM. Ikikiwa hivi naambia unajua nani anasababisha? Ni CCM. Why CCM? Naambia kwa sababu CCM mwenye madaraka ya hii nchi, sisi ni watoto. Baba yetu na mama yetu wenye familia ni rais wetu. Once rais wetu akimess up, yeye ndo anasababisha sisi huku maisha yanakuwa magumu. Yeye ndo anasababisha watu watekwe.
Kweli.
Yeye ndo anasababisha watu tukose ajira. Vijana tumemaliza vyuo tupo tu tuna randaranda. Kazi ni kupewa majina ambayo haieleweki, mara upewe jina hili, mara upewe jina hili kuonyesha kwamba na wewe ni mtu muhimu, wakati in reality unajua unachokipitia. Kwa hiyo mimi naendelea kuambia Watanzania kwamba sisi wenyewe, dada Maria, tuungane. Sisi Watanzania wenyewe kwanza tuungane, tupendane. Anavyotekwa mtu, umia kama ametekwa mdogo wako wa damu, kama ametekwa kaka yako, umia hivyo.
Kabisa kabisa.
Mimi nakumbuka kuna yule mzee wa Mwanza yule aliyoelezea kijana wake alivyopotea, sijui nililia kama yani nahisi yani nasikia ule uchungu kama ni mdogo wangu wa damu katekwa.
Ndio.
Naweka yani yule mzee namuweka anakuwa ni baba yangu. Naona ni jinsi gani ambavyo baba yangu angeteseka mimi nikitekwa, mimi nikifanyiwa hiyo. Kwa Watanzania tu feel ile pain kwanza, kwamba anavyofanyiwa mtu mwingine hisi kwamba umefanyiwa wewe. Ngorongoro wa Masai wanavyoonewa, usijiseme oh, mimi wa Mwanza bado halijanifika, hizo ni shida zao. Mzoea mkula nyama za watu haachi. Wametoka Mwanza, watatoka Ngorongoro, wameenda Tanga, tumesikia wako Moshi, mara wako sijui kote, wako Mbarali, kote wewe utafikiwa tu. It is a time, it is a matter of time tu. Na wewe ambao unajiona uko in a safe place, na wewe utafikiwa. Kwa hiyo mimi naona kwamba Watanzania sisi wenyewe tuungane. Space inavyokuwa, kuna watu Damaria huko duniani hawajui kinachoendelea. Yaani yeye ni kwamba amekula, amelala, hajui duniani nini kinaendelea. Ukipata muda wa kuweza kumshtua kijana mwenzio, kumshtua mama, kumshtua mbaba, kushtua ndugu yako, aelewe nini kinaendelea. Tukijumuika tukawa na watu wengi, tukaanzisha vuguvugu la kutaka katiba. Mimi wanajiuliza tu kwamba hivi kweli tuamke hapa Watanzania, tuamke tu Watanzania hata nusu, wote tuingie na mabango yetu barabarani. Hatufanyi fujo, hatufanyi nini, tunataka katiba mpya, siku hata mbili tu mfululizo. Hivi kweli kuna kinachoshindikana Damaria? Siku mbili tu, Na ni halali yetu, tunajua kabisa iko kwenye katiba, hatufanyi fujo sisi.
Haishindikani, haishindikani kabisa, na ni halali kabisa.
Tunachokitaka, tunataka katiba mpya. Tukaamka tuka march forward nusu tu ya yani hata sio nusu, nusu ni wengi sana, robo tatu tu ya Watanzania.
Ya 1% tu, yaani inatosha 1% tu ya Watanzania wote.
Hatushindi. Hatushindwi. Mimi naamini Damaria, hakuna alikuwepo binadamu mwenye moyo mgumu, tena ule moyo wake mgumu yeye alipewa na Mungu, anaitwa Farao. Yaani moyo wake mgumu ulikuwa sio wake kama binadamu, na Mungu alikuwa anamsababisha awe na moyo mgumu, lakini hakuweza chochote. Kwa mimi naamini popote ambapo kuna nia njema, Mungu naye anatia mkono wake. Mungu anatia Mungu hawezi kuwa, yani sasa hivi tunaamka sisi tunalala tunasoma tu mitandaoni, Kenya bwana wanapambana, Kenya bwana wanapambana. Mungu ashushe tu, ashuke Malaika Gabrieli na sijui na Mikaeli washuke hapa duniani waje kutupigania vita ambayo sisi wenyewe tunaweza kuamua, tukasimama tukamwambia Mungu, we want to fight, tunataka hili, tunaomba utie baraka zako na nguvu zako tufanikiwe. Kwa Watanzania tuache mimi mbago wanawaza hivi, sisi nani ameturoga? Hivi kwa nini hatuoni? Kwa nini hatujisikii uchungu? Kwa nini hatuungani? Yaani unakuta mtu unamwambia jamani, Wamasai huku wanapigwa sikia, bwana eh. Yaani like yeye haishi Tanzania, like hao wanaofesiwa na hayo matatizo ni watu ambao sio, yani maybe sio binadamu. Unakuta yani mtu mnaongea mada hiyo, yeye yuko kwenye mpira. Yaani kwa kweli Mungu tu atusaidie Damaria. Mungu atusaidie kabisa. Then nitasema na sisi mashangazi sasa. Mashangazi tuanze kujenga watoto wetu, kujenga wadogo zetu, kuwaonyesha kwamba umeona nimekusomesha, umemaliza chuo, umekaa hapa bado dada mzima, mama mzima, sijui nini, na kununulia viatu na kulisha.
Sema sema.
Unajua nani anasababisha yeye? Katiba mpya hakuna. Katiba mpya ingekuwepo ungepata kazi. Katiba mpya ingekuwepo tungepata cha kufanya. Yaani tuambukize ule uchungu, tuambukize maumivu yetu, tuseme na ndugu zetu, tuseme na wazazi wetu. Tukiwa na hiyo hasira, tukiwa na huo uchungu, watoto wetu hii generation ndogo watakuwa wakiwa na huo uchungu, watakuwa na awareness. Tunavyoweka hizi space, tukae nao. Mimi mtoto wangu anajua space kabisa, saa 2, ana miaka 4, ana miaka 4, ana miaka 6, lakini ikifika saa 2 anajua kabisa simu ya mama haishikwi, sasa hivi ni space. Yani they respect kwa sababu wanajua mama space ni nini, anaambia space ni hivi, huyu nani, huyu ni Auntie Maria, kila kitu. Kwa tuambukize ule uchungu, tuambukize hasira zetu, tuseme na ndugu zetu. Hakikisha kwenye, si mimi ni Mkristo, kwa kwenye Biblia tunaambiwa mti usiomzalia Bwana matunda unakatwa. Kwa na sisi tusikatwe, tujiwekee kwenye space yetu kwamba mimi nahakikisha nimezaa matunda. Unasikiliza hii space, make sure una shoga yako saruni, sema na yeye. Mwelezee kwa bwana saa 2 siku fulani kuna kuwa na hivi na hivi, ingia usikize. Na tunasema sijui imani huja kwa kusikia. Kwa hata kama alikuwa hajui, akisikia mawili matatu, na yeye ataanza kupata moyo. Tutajikuta sasa tuko watu wengi, masi nyingi ambao tunaweza kusababisha ili vuguvugu la katiba tukaweza kwenda mbele. Damaria, ninayo mengi lakini naomba niachie mic, watu wengine waendelee kuchangia na mimi niendelee kuwa msikilizaji. Ila Damaria, mimi nakuombea kama kaka Mshabaha anavyokuombea, uishi sana. Tunahitaji hii nchi tuione kwa macho yetu, kama sio sisi basi vizazi vyetu vije kuandika na kusimulia jinsi sisi wazazi wao tulivyopambana.